Taarifa kutoka Ikulu zinaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemteua Dr. Stephen Eliuth Ngairo kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, yani TFRA. Dr. Ngairo alikuwa akikaimu nafasi hiyo baada ya uteuzi wa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TFRA Bwana Lazaro Kitalu kutenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Robert Ben Shiringi kuwa mtendaji mkuu wa Shirika la Elimu Kibaha, yani KEC. Bwana Shiringi alikuwa akikaimu nafasi hiyo baada ya uteuzi wa aliyekuwa mtendaji mkuu wa Shirika la Elimu Kibaha Dr. Cyprian G Mpemba kutenguliwa. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 21 Januari 2020. Naitwa Pasco D. Lucas.